Baadhi ya watu wanaaminika kuaga dunia kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ripoti kutoka mashirika mbalimbali zimekashifu mauaji zikidai kuwa mamlaka ya kushughulikia nidhamu kwa polisi ihakikishe kuwa wahusika wamekubali sheria. Familia za waathiriwa zimemiminika katika makafani mbalimbali humu nchini kuwasaka huku rais akitoa risala zake za rambirambi kwa jamaa na familia. Polisi walilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi na wananchi walikuwa wanatetea haki zao.
And following the passage of the bill, the country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and desecration of constitutional institutions. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner.
Hebu niambie sasa kama huyu kijana wangu haki kai. Hebu tuache tu hiyo tu maneno haki. Acha tu tuache tu haki. Hebu niambie tu huyu kijana wangu haki, huyu si ni mdogo sana haki. Amekufa nini? Tujui kama amekufa ama ako wapi. Tuulize tu Mungu tuwasaidie mali yako. Mimi hata nauliza afadhali angeshikwa nimpate tu polisi. Tu polisi hata akikaa atatoka tu.
Nimesikia vibaya sana kwa maana yeye alikuwa matumaini yangu, ndiye first born wangu. Na ile nilikuwa naona kama ataenda mbali sana na atapeleka Kenya yetu mbele, kwa maana sisi tunaendelea kuzeeka.
Tuliweza kutangamana na baadhi ya wananchi, haya ndo maoni yao.
Kwa majina naitwa Francis Nudu. Hawa watoto wetu walikuwa wanapigania haki ya kila mtu, na serikali wafai kupiga, wafai kuua hawa watoto kwa sababu walikuwa wanapigania haki ya kila mtu, na walikuwa wana nini, wanajaribu kuangalia ile finance bill isipitishwe.
Majina mimi naitwa Kevin Maura. Naambia Ruto venye aliua vijana, achana wao. Kesho tuko State House. Kesho tuko State House. Acha hiyo mchele ya bunge. Hiyo mchele ya bunge iko na chumvi. Hiyo mchele ya bunge iko na chumvi. Saa hii kesho tunaangalia State House kai kuna kuwa na chumvi.
It is not fair kabisa kwa Kenyans juu hao watu nikidhani they are protesting about kitu wanafaa, juu ukiangalia vile kunakaa vitu mingi zinaharibika sana, na so kwangu hiyo maandamano ilikuwa ya amani. I don't know the reason yenye ilifanya the government itumie nguvu sana hadi inafika in an extent some Gen Zs ambao wangekuwa na maisha makubwa na marefu very sure innocent ati wana left this sweet earth.
Kufuatia maandamano yaliyokuwemo nchini, wananchi wamepinga hatua waliochukua wanapolisi ya kusababisha maafa. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Ann Wanjiku Ndung'u.